Bwana, alichokiposti huyu jamaa leo anasema miaka 5 ya Meko kama rais wa Tanzania imetuonyesha ubovu uliopitiliza wa katiba ya Tanzania. Meko ameweza kununua madege bila idhini ya bunge. Alijenga uwanja kwao bila idhini ya bajeti ya bunge. Alipeleka miradi mikubwa kwao bila idhini ya bunge. Alafu akaweka tags hapo, katiba mpya movement, katiba mpya ni sasa, akaweka na hiyo picha hapo. Alafu hapa posti nyingine hii ya pili akaja kusema katiba mpya ni sasa na wananchi wa Tanzania wataidai kwa nguvu zote hiyo katiba, na CCM wakae wakijua huko mbeleni hawatakaa wawe wanalala wala kukaa ofisini kuongoza mpaka katiba ipatikane. Akaweka tena hiyo picha, katiba mpya ni sasa. Akaja hapa chini akaandika tena, hizi ni posti tofauti ambazo ameposti katika siku ya leo. CCM watajisort out, yani wasituletee mauzauza kabisa, this is time around, katiba mpya ni sasa. Akaja posti nyingine hii akaandika tu katiba mpya ni sasa. Akaja posti nyingine akaandika wamepotea this time, tutaelimisha kila mtu ajue umuhimu wa katiba na kuhimiza waidai katiba mpya. Alafu akashusha picha, katiba mpya ni sasa. Kwa hiyo hizo ndo posti ambazo wameposti katika hii siku ya leo, anahimiza katiba mpya. Bwana jamaa akawa ameishia hapo kuhusiana na mambo ya katiba.